Hiyo mandazi yangu isianguke chini.
Order, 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 Willis Mboga.
You know, we are with him in the same board of the election board. We are used to this member because you are just in the same with him on the election board. Mimi ningependa kusema hivi. Kwanza, kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hapa tu, mimi sioni kama mambo endelea vizuri. All the ministers wanafaa wakuwe hapa, the leadership of Bunge la Mwananchi inafaa ikuwe hapa. Tumeshaamuka hapa tukasoma national anthem, watu wanaregarega tu around hapa. So kwa hivyo kitu ya kwanza hapa, nothing are going on well here. The vice president ako pale tu para kivyake, and this is a serious session ambayo tuliweka especially on Thursdays. So kwa hivyo Mr. Speaker, watu wanaanza kuchukua hii kikao ambao havifai. Hii bendera ikishasimama hapa East Africa na hii bendera na hii ya nini ya mchakato yetu, haitai mtu aanze tena kurukaruka. Siku ingine ambayo ni kama ni Monday, Friday ama Wednesday ndio naweza kuregarega, lakini saa zile sisi tunaanza session very serious on Thursday, kila mtu anafaa kae hapa. Kama wewe unaona ungekuja hapa, basi ungekaa kwenyu ama nyumbani kwako, ungekuja hapa. Kwa hivyo session ikianza, na wewe ni mwanabunge, lazima uheshimu hii bendera, uheshimu East Africa na uheshimu hii. Hizi vitu zote zilikuja kwa mkataba wakati watu wanaketi chini na kusikizana. Ukiona leo hii sisi tunakaa hapa hatupigwi tear gas, ni hii bendera imeheshimiwa, kwa maana tumefuatilia kila ofisi zote ndio tukasecure hii nafasi. Kwa hivyo mimi Mr. Speaker nakulaumu sana. Therefore mimi wacha nirudi kwa mambo yangu ambayo nilikuwa nataka kusema. Mr. Speaker, watu mambo ya kutuongelea hapa about the opposition, opposition it is not in the constitution. Tukienda under act of leadership, hakuna pahali wamequote opposition pahali popote. So kwa hivyo Wakenya, sisi ndio tutachukua jukumu kama Bunge la Mwananchi kufuatilia serikali nini ambayo inafanyika na nini ambayo haifanyiki na nini ambayo inakuja na nini ambayo itafanyika baadaye. So kwa hivyo ni jukumu lenyu nyinyi wanabunge. Msisema ati Raila akuja watetee. Raila hakuna pahali ameandikwa kwa katiba yeye kama ati ni opposition. There is no opposition in the constitution. So kwa hivyo nyinyi mkaze mikanda ya mishipi, kama kuna shida yote ambayo itatokea, nyinyi wenyewe mjikaze, na sisi tushajitolea under this flagship. Therefore, Mr. Speaker, tena nikurudi kwa mada, mambo ya money laundering. Tunajua shida ambayo inaleta mambo ya money laundering ni katiba. Hii katiba sisi tuliharakisha sana, na mimi nilikuwa ninauliza, ukiona kitu yenye Amerika inaifund 100% lazima mjiulize mara mbili. Jambo la pili ni sisi wenyewe ndio wajinga, sisi raia. Mambo ya kujitweka kwa mambo ya ukabila ndio imeleta hii shida yote. Kama tungeintroduce mambo ya one man one shilling, hii shida yote haiwezekani. Unaenda pahali kama huko Isiolo, pahali ambapo mtu anaishi hapa, jirani unaenda kumkuta huko Thika. Watu wamesukumiwa huko mabilioni ya pesa, unakuta sasa watu wanachezea tu pesa ambao angepeleka pahali penye ni Kakamega, watu wameshikana pale, ni nyumba ya mtu hapa, ni nyumba ya mtu. Hata moto ikishika, unashinda gari ya mzima moto itapita wapi? So kwa hivyo therefore, hiyo ndio vitu ambazo zinaleta shida kubwa, na watu ambao unakuta hata hii town, mimi nataka kupiga tu direct, kwa maana mimi ni Muislamu na mimi nasemanga ukweli. Uislamu inasema sema ukweli hata kama ni kali kama chubiri. So kwa hivyo mi nataka kuweka tu ukweli, wale watu ambao wanazungusha hapa ni wa kutoka North Eastern ambao ni Mandera County, Isiolo County na Garissa County. Hao ndio watu ambao wanazungusha hapa nini pesa in the name of money laundering. Mkiangalia vizuri, na nikisema Garissa County mnajua ni watu gani, nikisema Mandera mnajua ni watu gani, nikisema Isiolo mnajua ni watu gani. Huwezi kuta hapo Wafula ako na hoteli kubwa kubwa anazungusha hapo pesa, na ukiangalia hakuna watu. Huwezi kuta mtu kama sijui niseme nani Ouma ama nani. Kwa hivyo hapo mlisukuma pesa kwa msitu na huko pesa hakuna nini, hakuna watu. You are just wasting resource. That's why tulikuwa tumekuja na mambo ya one man one shilling, ndiyo hii pesa ipate pahali pa kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo pesa inasukumwa kwa msitu, watu wanaichukua wanairudisha huku, alafu inaanza kufanya money laundering. Sasa hapo juu mtu hawezi chukua 1 billion ukaweka tu kwa banki yangu pap.
Itabidi ufungue hapa hoteli, weka hapo wasichana watatu, alafu unaweka hapo na ka music kidogo, unaweka fan, watu wanakaa hapo wakipiga ngumzo, watu wawili watatu, sana sana wazee, unakuta watu wawili kwa hoteli wameweka vichwa pamoja hivi, alafu hapo jioni unaandika marisitu na forge ati watu wamekula hapa milioni 2, na watu walikuwa wanapiga tu story. Hiyo pesa unapeleka kwa banki, kumwaka ikiisha umeshajaza pale bilioni 1. Alafu unaanza kuzunguka hapa Westlands, unatafuta zile nyumba zenye Wahindi wamekaa, lease imeisha. Unafuatilia, una convince Muhindi anakuachia nyumba, Muhindi anaenda Canada, unaanza kuinua hizo nyumba zenye unaona hapa Kileleshwa, unaona jirani yako chini, nyumba imeenda hivi na sijui inaelekea wapi. Hata watu wakianika nguo inaanguka kwa jirani. So kwa hivyo hizi ndio vitu ambao sisi tunataka tu address hapa, mambo ya kusema ukweli. Sisi wenyewe ndio tumemess up, inafaa tukae chini tuandike, hata kama ni petition. Hii constitution tuliharakisha haraka sana na ndio inatumess hapa. Jambo lingine ambayo mnasema ya nini ya watu kusafirisha pesa ng'ambo, sisi wenyewe tumeamini sana mambo ya kutuma. Sisi wananchi tumeamini sana mambo ya kutuma. That's why mimi wakati nilikuwa sijui klasi gani, nilikuwa naona tu Musalia Mudavadi. Wakati nilikuwa klasi tu naona tu Kalonzo. Wakati nilikuwa class 1 naona tu Raila. Wakati nilikuwa sijui nursery ninaona tu Eugene. Sasa sura ni zile zile. When shall we change the leadership of this nation? When shall we change? Na watu tuko hapo, wengine tuko 30, tunaendelea kuzeeka tukilaumu tu serikali. Why don't you take up the mantle you yourself? Kwani hamjafika? Kwa hivyo mimi ningewaambia hivyo, tuko na katiba na hii Kenya ni nchi ya demokrasia. Kama sisi wenyewe tunaanza kuona hiyo makosa, lazima sisi wenyewe tuungane, tuone vile tutakomboa nchi hii. Raila is not an opposition leader, but sometimes he tends to act like an opposition leader. Anajaribu kukemea serikali hapa, mnafanya anajitolea tu, lakini sasa venye anaenda, nani atajitolea? Na hapa tukiongea maneno watu wanakunja mikia. So kwa hivyo ni sisi wenyewe hapa wanabunge ndio tutakuwa tunaamuka na kukemea serikali. Kama imefanya kitu mzuri tunaweka tick, pahali imefanya kibaya tunaambia hapana, hapa mmefanya vibaya. I raise my case.
Hiyo ni sauti ya SG kweli kweli. Si imeingia sawa sawa? Sasa member Steven, order, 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 order. Please. Order, member. Steve. Order.
Bunge la Mwananchi oye! Nguvu mashinani. Jambo la kwanza, ningependa kushukuru vijana wa nchi hii kwa sababu uongozi unaanza na vijana, ukiongozwa na mbunge mkamilifu, Mbunge Ndindi Nyoro kutoka upande wa Meru wa